Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, shirika la WHO lasema Uganda ijihadhari kabla ya shari kwa kuchanja wahudumu wa afya dhidi ya Ebola. Mkimbizi mmoja asema sabuni imemkomboa na kusaidia wakimbizi wenzake katika kambi ya Kakuma nchini Kenya. Na mashinani leo tuko na Memusi Kanchory, mbunge wa eneo la bunge la Kajiado Kati nchini Kenya. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya habari za UN kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraji Kalyango, nikusalimu tarehe 7 mwezi wa Novemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Kufuatia mlipuko wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC mara mbili tangu Mei mwaka huu, shirika la afya duniani WHO kwa kushirikiana na serikali ya Uganda wameanza kuchukua hatua za kuwachanja wahudumu wa afya kuepusha kusambaa kwa ugonjwa huo, ambapo tayari watu 180 wamethibitishwa kufariki dunia na Ebola. John Kibego na maelezo zaidi.
Hatua ya hivi karibuni zaidi ni kutangaza utoaji wa chanjo kwa wahudumu wa afya wapatao 2100 walio mstari wa mbele katika juhudi za kuzuia virusi vya Ebola kuenea hadi Uganda na kusimamia wagonjwa endapo kisa chochote kitaripotiwa. Wizara ya Afya ya Uganda ikishirikiana na wadau wengine ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la Afya WHO imetangaza kuwa chanjo hiyo itaanza kutolewa wiki ijayo. Dr. Nicholas Kwikiriza Magambo, kaimu mkuu wa afya ya wilaya mpakani ya Kikuube ambaye pia ni kiongozi wa kikundi mahususi cha kufuatilia Ebola, amefafanua kuhusu ufuatiliaji wa mlipuko wa Ebola DRC
One, we have trained health workers on surveillance and screening of cases on how to manage Ebola patients to an Ebola treatment unit in Kasonga, in Kyangwali.
Mosi, tumewafunza wahudumu wa afya kuhusu ufuatiliaji na kuchekecha washukiwa wa Ebola, jinsi ya usimamizi wa wagonjwa wa Ebola, na pia tumetenga kituo maalumu cha kushughulikia wagonjwa wa Ebola kule Kasonga katika kambi ya Kyangwali.
We have also deployed health workers at the border post to screen whoever is entering from DRC.
Tumewatuma kwenye mipaka wanakopita wakimbizi kutoka DRC ili wachekechwe.
na kueleza kwa nini juhudi za kinga zimejikita kwenye kambi ya wakimbizi ya Kyangwali.
Kyangwali refugee settlement, we are giving it much attention because on a day-to-day basis we still receive people running away from conflict in DRC, and they are coming from villages where Ebola cases have been reported, like Chomia in Ituri.
Tuko chonjo kwenye makazi ya wakimbizi ya Kyangwali kwa sababu kila siku inapokea wanaokimbia mgogoro DRC, hasa katika vijiji mlimoripotiwa mlipuko, mfano Chomya mkoani Ituri.
Kuhusu mchango wa WHO,
WHO is giving support to the government of Uganda.
WHO inasaidia serikali kwa kutoa vifaa na msaada wa kitaalamu na kuwezesha shughuli za ufuatiliaji na kuzuia mlipuko wa Ebola.
They have technical support, supply, and also support in logistics.
maeneo ya mpakani yanayofuatiliwa zaidi ni pamoja na Buhuka na Sebagoro ambako wakimbizi wanaingilia kupitia kwenye ziwa Albert. Mlipuko wa Ebola ulimalizia kutangazwa nchini Uganda mwaka 2012 na kusababisha vifo vya watu 14 katika wilaya ya Kibale.
Balozi wa kimataifa wa chama cha mpira wa kikapu nchini Marekani NBA Dikembe Mutombo amesema kuwapatia vijana elimu inayowawezesha kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa amani ni suala mujarabu katika kutekeleza lengo namba 16 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs linalohusu amani, haki na taasisi thabiti. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Bwana Mutombo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC amesema haya walipohojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, baada ya kushiriki mkutano ulioandaliwa na Qatar na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kudhibiti uhalifu na madawa ya kulevya UNODC, ukiangazia mpango wa elimu kuhusu haki E4J. Mcheza mpira huyo wa kikapu mashuhuri ambaye sasa amestaafu akasema kufanikisha elimu kuhusu haki kuna mengi ya kufanya.
Education is still the key of success, but sport can also play a role.
Elimu bado ni ufunguo wa mafanikio, lakini michezo nayo ina dhima yake.
If we throw a ball to our young people when they get up from class at 1 p.m.
Iwapo utawarushia mpira wa kucheza vijana wetu wanapotoka darasani saa 7, unaweza kuweka mawazo yao na jambo la kufanya kabla ya kufanya kazi za shule.
to play, they might keep their mind busy before they go out and do their homework. They might think about winning the game, think about the training, the practice, and being with their friends instead of taking arms and weapons to go do other bad activities.
Wanaweza kufikiria kushinda mchezo, mazoezi na kuwa na marafiki zao badala ya kubeba bunduki na silaha na kwenda kufanya mambo mabaya.
Alipoulizwa ujumbe wake kwa vijana, Mutombo ambaye anaongoza taasisi ya Mutombo huko nchini mwake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC amesema.
The future of our world is in their hands. We, those who came before them, are doing whatever necessary to make sure that we prepare this land that God gave to us to becoming a better place for future generation.
Mustakabali wa dunia yetu uko mikononi mwao. Sisi ambao tumekuja kabla yao tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu ili kuandaa dunia hii tuliopewa ili iwe mahala bora kwa kizazi kijacho.
They have to follow the rule of law.
Ni lazima wafuate utawala wa sheria na kuheshimu sheria ambazo zimekuwa zinatumika kwenye bara hili na ulimwenguni.
They have to respect the justice that has been applied in the continent and around the world.
Punde ni mashinani, na leo tuko na Memusi Kanchory, mbunge wa eneo la Kajiado Kati nchini Kenya, akizungumzia namna Anachagiza vijana kujikita kwenye elimu. Usibanduke.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea.
Na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
Ambatana nasi katika mfululizo maalum ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu.
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Mimi ni Siraja Kalyango, tunasonga mbele. Kutana na Innocent Havyarimana, mkimbizi kutoka Burundi anayeishi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Ni mjasiriamali anayetengeneza aina 10 za sabuni na kuziuza kambini hapo kwa wakimbizi wenzie na jamii zinazowahifadhi. Hivi sasa biashara yake inashamiri na kuleta tija kwake, familia yake na wakimbizi wenzie kwa msaada mkubwa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwasaidia wakimbizi UNHCR. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kambini Kakuma, Havyarimana akiwa katika harakati za kutengeneza sabuni anazosema alijifunza kupitia mtandao akirambaza kila wakati kupata ujuzi zaidi wa kutengeneza sabuni aina mbalimbali. Elimu aliyokuwa nayo ya somo la kemia kutoka Burundi pia ilimsaidia kwa kiasi fulani, na leo hii anapata kiasi cha dola 10 kila siku.
Watu wanapenda sana hii sabuni yangu kwa juu ya quality, hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili iko rahisi kutumikisha.
Bidhaa zake zimeidhinishwa na shirika la viwango nchini Kenya.
Hapa kambi ukitaka maisha mazuri, fanya biashara.
Mbali ya biashara yake kambini Kakuma, kuna biashara zisizo rasmi zaidi ya 2100. Lakini je, aliwezaje kuanzisha biashara hii?
Pesa ya kuanzisha biashara, wakati nimefika hapa nimeomba kwa familia yangu Burundi, wamenitumia 25,000 ya Burundi. Hiyo ikifika hapa Kenya ni 1,000 peke yake ya Kenya. So nimeanzisha na hiyo 1,000.
Kwa wakimbizi wengine kama yeye, mtaji ndio mtihani hasa kwa kushindwa kupata mikopo.
Hapo nikaona wa customer ni wengi ni wengi na capital ilikuwa kidogo, nikaenda AHI wanapeana mikopo, nikaomba mkopo wa 50,000, wakanipatia hii mkopo, alafu biashara ikakuwa kubwa kabisa.
Hata hivyo, shirika la UNHCR limekuwa likiwasaidia wakimbizi hawa kupata vibali vya kufanyia biashara kutoka kwa mamlaka ya eneo hilo.
Sasa ni mashinani na tunakutana na Memusi Kanchory, mbunge wa eneo la bunge la Kajiado Kati nchini Kenya, akizungumzia namna anavyochagiza vijana kujikita kwenye elimu.
Kule mimi husema ninapozungumza na wananchi, sio bora tu elimu ila elimu bora. Kwa wale wanafunzi wa shule za msingi wakipata elimu bora, bila shaka hao ni watu wakiweza kufuzu kuingia shule za upili, watakuwa na msingi mzuri na hapo baadaye wakiweza kujiunga na chuo kikuu ni watu pia watakuwa wanaweza kukua, wataweza kujimudu vizuri kimaisha, ni watu wataweza pia kusaidia jamii zao kwa sababu ya elimu bora.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Habari za UN, mimi ni Siraja Kalyango nasema kwaheri kutoka New York.